Karibuni sana KingoFarm wana grupu, tumelianza wiki jingine. I wish wiki lililopita lilikuwa poa. Sasa hapa kuna mada kadhaa ambazo tutazijadili kwenye hili wiki. Nafikiria kwamba nimeziweka kwenye huo mwongozo unaoonyesha mada ambazo tutazijadili hapa. Kitu kikubwa hapa ni kwamba wiki hili tutakuwa tunaangalia lishe ya kuku au chakula cha kuku. Sasa kwa leo hii, kwa sababu nimesema kuna utangulizi, pia pana athari za kuwapa chakula kuku kisichokuwa na virutubisho. Nimeweka hivi kwa sababu ujue mapema kabisa kama utapuuza hili somo utapata athari gani. Kitu kikubwa ambacho nataka tujikite leo hii, tujikite kwenye hili wiki. Hili wiki nafikiria tutakuwa na vipindi mpaka kuanzia Jumatatu hii mpaka pale Jumamosi. Jumapili tutaacha kwa sababu ya sehemu ya gap. Tulikuwa wakati tunajadili hili somo tulilete kwenu likae katika kona ipi, tukaona ni vema tukawapa somo ambalo tunasema la kujitegemea lenyewe. Unajua watu wengi tunakalili formula, mtu yoyote yule, watu wengi sana wanapiga simu, naomba formula sijui ya kuwafanya kuku watage haraka, ya kuwafanya kuku watage haraka, sijui ninaomba formula ya kuchanganya na kuku wangu, nichanganye chakula na kuku wangu wapo hivi. Sasa sisi kama KingoFarm tunatamani msikalili, yani kwamba hichi inatakiwa kiwekwe kilo ngapi, hiki inatakiwa kiwekwe kilo ngapi, hiki inatakiwa kiwekwe kilo ngapi. Kitu kikubwa ambacho sisi tunatamani hapa ni kwamba uwalishe kuku wako, uwape virutubisho kuku wako kutokana na mahitaji. Wanahitaji kitu gani? Mahitaji, kutokana na mahitaji ya kuku wako. Mnielewe vizuri hapa. Tunataka umlishe kuku wako kutokana na mahitaji ya kuku wako. Kuku wako anahitaji kitu gani? Kwa mfano tu mdogo, ngoja niseme kwamba kuna formula, watu wanatengeneza formula kwamba labda uweke mafuta kiasi fulani, uweke mashudu kiasi fulani, uweke protini kiasi gani. Je, wana uhakika kwamba hii kanuni inaweza ikafanya kazi kwa mtu ambaye yupo Arusha au Njombe, maeneo kama vile Makete, itafanya kazi sawa? Maana haya ni maeneo yenye baridi sana. Itafanya kazi sawa na watu ambao wapo labda Dar es Salaam ambapo kuna hali ya joto. Sisi wenyewe tunajua hata watu waliopo maeneo yenye hali ya joto wanakuwa haraka sana kuliko watu ambao wapo Njombe. Okay, siingilii issue ya mtaka. Sasa tunataka mtu uchanganye chakula. Kitu kikubwa tunataka uchanganye chakula kutokana na mahitaji ya kuku wako, bila ya kusema kwamba hiki kumbe nitakuwa niweke kiasi fulani. Nitakuwa uangalie kuku wako, ujue kwamba kwa sasa hivi kuku wanahitaji virutubisho gani, virutubisho vipi, ili uangalie mwenyewe kwamba sasa hapa hawa kuku nitawawekea 1, 2, 3. Pia tunataka mtu ujue, mfugaji ujue ubora wa chakula unachochanganya. Uangalie nini? Ubora wa chakula unachochanganya. Je, chakula unachochanganya kina ubora mkubwa? Hapa kwenye ubora ni mahala muhimu sana, kwa sababu unaweza ukachanganya chakula wewe mwenyewe kikawa hakina ubora. Umetumia gharama ndogo lakini hakina ubora. Kikikosa ubora, kama chakula kitakosa ubora, kitapelekea nini? Kinaweza kikapelekea gharama kwako ya ufugaji ikawa kubwa, kikakupelekea wewe kupata hasara. Umechanganya chakula kwa bei ndogo, umetumia bei ndogo, lakini kuku hawakui, kuku hawatagi. Hata kama umetumia 20,000, haya kuku hawatagi. Umekimbia chakula cha 60,000, labda kuchanganya chakula cha 60,000 au kununua dukani chakula cha 60,000, wewe umechanganya chakula cha 20,000, umebana budget, kuku hawatagi, hupati hata shilingi 100. Wakati ukichanganya chakula cha 60,000 unaweza ukapata mayai ukazalisha hata 70,000, ukapata hapa faida ya 10,000. Kwa hiyo tumebezi sana kwenye hivi vitu pia kwamba uangalie budget, uangalie ubora ukiangalia na bajeti yako. Mada ya leo. Kwa hiyo ni somo fulani ambalo halitakuwa la kawaida, litakuwa lina utofauti mkubwa sana. Huenda hujawahi sikia mahala popote pale tukizungumzia hivi vitu, hujawahi kusikia mahala popote pale. Kwa hiyo hapa kwenye hili kundi utavisikia hivi vitu.
Tunaweza tukaanza labda na athari za niwaeleze kwa ufupi tu athari ambazo unaweza ukazipata kuwapa kuku chakula kisichokuwa na virutubisho bora. Tuangalie athari za kuwapa kuku wako chakula kisichokuwa na ubora, ambacho hakina ubora mzuri. Kuna muda ambao wajasiriamali huwa tunaamua tuwapunje kuku, unakuta kwamba unabana budget mwenyewe kiasi kwamba kuku unawalisha hata pumba tupu, ili mradi tu ubane budget. Sasa kuna athari kubwa sana unaweza ukazipata, unaweza ukapata hasara. Yaani unaweza ukawa unanunua labda pumba za 2000, ukawa unatumia 2000 kununua nini? Pumba. Ukiogopa labda kununua kutengeneza chakula ambacho kitakugharimu 4000, lakini sasa kupitia hiyo hiyo 2000 ambayo unaona kwako ni budget ndogo, inakupa hasara kuliko ungetumia 4000, kuliko ungetumia 4000. Mfano tu mdogo, huwa ninakutana na kesi za watu wanalalamika kwamba anachanganya chakula na kuku wake, lakini kuku wake hawatagi vizuri. Sasa kuna maeneo mengine ukipiga budget ya kuchanganya chakula unaweza kuona ni gharama kubwa kuliko chakula cha dukani. Au muda mwingine usipofuata ubora, unajua kuna kanuni nyingi za kutengeneza chakula. Usipofuata ubora unaweza kukuta hupati matokeo mazuri. Sasa miongoni mwa athari ambazo zinaweza zikakukuta wewe kama utawapa kuku vyakula ambavyo havina virutubisho. Kwanza, kuku kudumaa. Kuku unakuta kwamba kuku ukionyeshwa kuku labda chotara wa siku 30 ni mdogo kama kifaranga, ni mdogo, yani amedumaa, unaona kabisa huyu kuku amedumaa. Na sometime unakuta kwamba kuku ana uzito mdogo, anakuwa amepungua uzito. Yani ukiwashika kuku wako, huwaga tunasema kwamba unakuta kuku ukimshika pale kwenye kifua unakuta ana upanga, yani amekaa kama V, ana upanga hivi. Huo ni athari za kushindwa kuchanganya, kuwapa kuku chakula ambacho kina virutubisho na kuwachanganyia chakula kwa uwiano sahihi. Pia anaweza kalegea viungo, kulegea viungo. Na muda mwingine, kwa mfano, kuna DCP, kitu kama hicho, kuna DCP ya kuweka kwenye maji, ile huwaga inavunja kabisa hadi mifupa. Unakuta hata hadi mifupa miguu imevunjika. Yaani kuna namna, kuna vitu ambavyo kuna madini ukiyazidisha yana athari hadi yanavunja hadi miguu au mifupa, unakuta mifupa imevunjika vunjika kwa sababu ya kutokuelewa uwiano sahihi wa kuweza kuwachanganyia kuku wako. Pia unaweza kukutana na vitu kama vile kuna kuku unakuta kwamba wanataga mayai, yale mayai yao yanakuwa yana ngozi laini. Unakuta kuku ametaga yai kama hivi, halina ganda gumu, lile ganda ni laini, ili ganda ili linakuwa ni laini sana. Ni athari, ni miongoni mwa athari ambazo kama hutawapa kuku wako lishe ambayo ina virutubisho vya kutosha. Pia kitu ambacho kinaweza kingine kikatokea ni kwamba kutaga mayai machache. Unakuta kuku hawatagi mayai vizuri. Nina hii kesi, kuna mtu nilikuwa naongea naye, yeye alikuwa na kesi ya kwamba alikuwa analisha chakula, aliniambia kwamba alikuwa analisha chakula, alikuwa ananunua Silverland. Alikuwa ananunua Silverland. Kuku wake walikuwa wanataga kama kwa 95% hivi, kama kwa 95%. Sasa starter kule Silverland alikuwa anainunua 66,000. Alikuwa ananunua shilingi 66,000 starter. Sasa akaona hii ni gharama. Kuna mjasiriamali mmoja akamwambia kwamba mimi nina chakula ninauza shilingi 50,000 na chakula nauza shilingi 50,000. Kwa akaona labda hii 16,000 anaweza akaisave, anaweza akaisave. Matokeo yake ni kwamba kutoka asilimia ambazo kuku walikuwa wanataga wakaporomoka mpaka 50%. Yani akawa anaokota mayai 50%, kitu ambacho kilimpelekea hasara. Sasa Unaona kwamba amekwepa gharama kubwa, ametumia gharama ndogo, lakini amepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kuangalia. Tutaangalia ili wiki vitu vyote ambavyo, namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula kwa gharama ndogo. Pia kuku wanaweza wakawa unakuta kuna baadhi ya kuku wananyonyoka manyoya, yani wana afya fulani ambayo sio mzuri kutokana na nini? Na lishe duni. Kuna vitu kama vile kupata magonjwa, kuku kupata magonjwa kama vile ya kuvimba miguu, ya kujaa tumbo, kifua, kutokana na lishe mbovu. Kutokana na lishe mbovu kuku wanapata magonjwa. Unawalisha chakula kinakuwa kina unyevunyevu, kina kiasi cha unyevunyevu. Kwa hiyo kuku wanakuwa wanapata vitu kama hivyo pia. Magonjwa yanakuwa hayaponi mara kwa mara tu. Haya magonjwa yanakuwa hayaponi mara kwa mara, unakuta kuku wako wanafanya nini? Wanaugua. Pia kuku wasipokula vizuri wanaweza wakawa na jogoo, lakini kila ukienda kuwatamisha mayai yake hayatotolewi yote. Urutubishwaji wa mayai unakuwa ni mdogo sana. Kwa sasa kiujumla hizi athari ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi ninaweza nikasema kwamba